Na makamanda wenzangu wote, kwa sababu tuko kwenye eneo la chama, nianze kwa salamu za chama. Peoples!
Power.
Asanteni. Kama mlivyosikia, kwa jina naitwa Dr. Maryrose Kavura Majinge. Nimefika mbele yenu kama mlivyotambulishwa kwa dhamira ya kutimiza nia niliyoitangaza tarehe 25 mwezi wa 5 kwamba nimedhamiria kwa dhati kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa yeye ndio aliyosababisha tufike siku hii, na kwa kweli ndio aliwezesha hata mimi binafsi kuwa na dhamira hii madhubuti kabisa, ambayo kwa msaada wake naamini atatufikisha pamoja kama Watanzania kuona uhakika wa dhamira hii. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu na ninamuomba kwa namna pekee asimamie zoezi hili ambalo nilianza naye wakati nimeanza maandalizi. Ndugu Watanzania wenzangu, wanahabari na wanachama wenzangu wa chama cha Chadema, tendo la kuchukua fomu ambalo nalifanya leo ni tendo la kuandika historia mpya katika kuleta mabadiliko ya kweli katika maisha yetu wa Tanzania. Mabadiliko ya kweli ni kuhusu Watanzania kuishi kwa uhuru kamili, uhuru wa kutoa mawazo bila uoga, uhuru wa kufanya kazi unayoipenda, uhuru wa kuhoji unapojisikia kuhoji, uhuru wa kupata elimu unayoitaka, uhuru wa kupata utajiri pia, uhuru wa kuamini unachokiamini, uhuru wa kupata chakula unachokipenda, uhuru wa kupata taarifa unazozihitaji na uhuru wa kubadilisha wakati wowote kiongozi anayeonekana hawafai Watanzania walio wengi. Ndugu Watanzania wenzangu, ndugu wanahabari na makamanda wenzangu, kwa ujumla dhamira yangu ni kuongoza taifa letu katika kuleta maendeleo endelevu kwa kuiwezesha jamii yetu kuondokana na mmomonyoko wa maadili na kujenga heshima kati ya rika na rika, taaluma na taaluma, fani na fani, mtu na mtu, kwa kuzingatia siasa safi na ustawi wa maendeleo ya watu. Ndugu zangu wa Tanzania, katika kufikia dhamira hii ninaahidi kuwaongoza Watanzania wenzangu kwa kutumia taaluma yangu ya maendeleo ya binadamu kuhakikisha taifa letu linakuwa imara, yaani lenye watu wenye afya bora na wasiosumbuliwa na matendo ya rushwa na ufisadi kwa kufanya mambo yafuatayo. Haya mambo nitakayoyasema ndiyo ahadi yangu kwenu Watanzania ninayotaka kuitekeleza wakati nitakapopata kama chama kitanipitisha kwa mgombea na hatimaye ninyi Watanzania mkinipa dhamana. Ahadi yangu ya kwanza ni kuwezesha kila Mtanzania kuwa na uhakika wa chakula na matibabu. Ahadi yangu ya pili ni kuwezesha kila Mtanzania kupata elimu yenye kujenga maarifa na uwezo mkubwa wa kufikiri ili kutumia fursa zilizopo kuishi kwa uhuru na furaha.
Ahadi yangu ya tatu ni kuwezesha wasomi wa elimu rasmi na ile isiyo rasmi kuheshimiana, kuthaminiana na kushirikiana ili kila Mtanzania anufaike na karama na taaluma tulizojaliwa sisi Watanzania kama taifa. Ahadi yangu ya nne ni kuwezesha uwepo wa ajira kwa mujibu wa taaluma na fani ya kila Mtanzania ili kila mwenye uwezo wa kufanya kazi apate kazi anayoipenda na kuifurahia. Ahadi yangu ya tano ni kuwezesha kila Mtanzania mwenye kutaka utajiri anaupata kwa kuboresha fursa za ujasiriamali na mitaji ya kutosha katika sekta binafsi na kutengeneza mazingira rafiki kwa wafanyabiashara wote. Ahadi yangu ya sita ni kuwaongezea fursa na nguvu wanawake wote wa Kitanzania wenye elimu rasmi na isiyo rasmi ili kila mmoja apate shughuli anayoipenda ili awe na uhakika wa kuwa na maisha yenye heshima na furaha. Ahadi yangu ya saba ni kuwezesha fursa za ustawi wa karama na fani za vijana kwa kuwapa maarifa na mitaji ili waweze kufanya kazi wanazozipenda. Ahadi yangu ya nane kwa Watanzania ni kuwawezesha vijana wote wanaotoka vyuoni kuwa na uzoefu utakaowasaidia kupata kazi wanazozipenda bila kikwazo cha uzoefu. Ahadi yangu ya tisa kwa Watanzania ni kuwezesha wote wenye kushughulika na kilimo, ufugaji na viwanda kuwa na mazingira rafiki yenye tija kwa kuwajengea uhuru na wepesi katika uendeshaji na uboreshaji wa shughuli zao. Ahadi yangu ya 10 ni kuwawezesha Watanzania wote wa ndani na nje ya nchi kuwa na haki sawa katika kuthaminiwa, kuheshimiwa, kusikilizwa, kumiliki mali na kuwa na haki zote za kikatiba, ikiwa ni pamoja na kuruhusu uraia pacha kwa Watanzania wanaopata fursa za kuishi nje ya nchi yetu. Ahadi yangu ya 11 ni kuwezesha ushindani wenye kuzingatia tija kwa taifa letu kwa wawekezaji wa ndani na nje katika sekta ya umeme, maji, gesi asilia na madini. Ahadi yangu ya 12 ni kuwezesha na kuboresha sekta ya utalii kwa kuweka mazingira rafiki ya ushindani ili kukuza pato la taifa letu. Ahadi yangu ya 13 kwenu Watanzania ni kuwezesha mazingira mazuri katika biashara za madini kwa wazawa na wadau wa nje ili kuondoa hali duni kwa wakazi wa maeneo yote ya migodini na kulinufaisha zaidi taifa letu. Ahadi yangu ya 14 ni kuwezesha uwepo wa siasa safi ili kujenga wanasiasa mahiri wanaotimiza wanayoahidi kwa wananchi kwa lengo la kutambulisha na kuaminisha jamii iliyopo na ijayo kwamba maana ya siasa ni fikra safi na sahihi Zinazoongoza na kujenga maisha ya watu. Lengo la ahadi hii ni kuondoa jamii yetu kwenye fikra potofu kuwa siasa ni uongo. Ahadi yangu ya 15, kuwezesha uongozi bora katika kila eneo la serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ahadi yangu ya 16 ni kuwezesha mwafaka wa migogoro iliyosababishwa na muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Ahadi yangu ya 17 kwa Watanzania, kuiondoa serikali mikononi mwa chama cha siasa na kuiweka chini ya wananchi wote, ili daima serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ijulikane kuwa ni serikali ya Watanzania na sio serikali ya chama fulani au ya mtu fulani. Ahadi yangu ya 18 kwenu Watanzania wenzangu ni kuwezesha uwepo wa vyama madhubuti vya siasa vyenye nguvu za kitaaluma, kifani na kidiplomasia ili kuvipa uhuru wa kukosoa na kumshauri rais na chama kinachoongoza serikali bila uoga wala nongwa toka upande wowote. Ahadi yangu ya 19 kwenu Watanzania ni kuwezesha heshima na kukuza zaidi hadhi ya wanavyombo vya dola ili kuimarisha usalama wa rasilimali zetu na taifa kwa ujumla. Ahadi yangu ya 20 kwa Watanzania ni kuwezesha na kuboresha mfumo wa madaraja ya mishahara ya wafanyakazi wote wa taasisi za umma na binafsi ili iweze kukidhi mahitaji ya maisha ya wote.